Kuna mlipuko wa ugonjwa wa Marburg ambao umetokea katika mkoa wetu jirani, mkoa wa Kagera, na ni juzi tarehe 21 mwezi huu wa tatu, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, waziri wa Afya, alitoa tamko na kueleza wananchi kuwa kuna mlipuko wa ugonjwa wa Marburg katika nchi yetu, hususan katika mkoa wa Kagera. Ni muhimu tukachukua hatua za haraka. Kuna hatua za wataalamu wa afya wanaendelea kufanya maandalizi au tunaendelea kufanya maandalizi, lakini kuna hatua moja kubwa ambayo tukafikiri tukichelewa yawezekana ikatugharimu baadaye. Maeneo ya visiwani wagonjwa wamejitokeza. Kwa hiyo hatuwezi tukakaa tukae kimya. Katibu tawala wa wilaya ya Ukerewe, ukiangalia kisiwa cha Goziba kiko karibu na Ghana. Kwa hiyo unaweza kusema mimi bwana Mwanza tuko salama. Sawa, tuko salama, haujaingia, lakini tukirelax unawezekana ukaingia kupitia visiwani kule. Tunapokuwa kwenye shughuli zetu za uvuvi, hakikisha kwamba tuko katika hali ya tahadhari. Hatujui interaction mlizonazo, mwingiliano mlionao kwenye na wenzetu wanaotoka nchi za Uganda, wanaotoka nchi za Kenya, huko ndani ya ziwa. Kwa hiyo hizi interaction tuzipunguze, lakini sisi tunapokuwa kwenye zile shughuli, tunapokuwa kwenye kambi zetu za uvuvi, hebu tujihakikishie usalama wetu, vifaa vya kunawa viwepo, vitakasa mkono viwepo. Kama uko katika eneo fulani, sehemu ya kwanza ya kutoa taarifa ni kituo cha karibu. Kituo cha pale karibu ndio silaha ya kwanza. Kama una namba ya mganga mkuu wa wilaya mpigie, kama una namba ya mganga mkuu wa mkoa mpigie.
Kwa niaba ya Katibu Tawala Mkoa wa Mwanza, kwanza niwashukuru sana kwa kuhudhuria katika ukumbi huu. Naamini hili ni jambo la kwetu sote, lakini tumeweza kuitana kwa muda mfupi na tumeweza kuitikia kwa muda mfupi, lakini ni tatizo letu sote, tunatakiwa kupambana nalo kwa kushirikiana. Kwa hiyo kwa mahudhurio yenu nashukuru sana, lakini pia kama alivyoeleza mganga mkuu wa mkoa ni kwamba tunatakiwa kupambana na hili janga ipasavyo, lakini pasipo kuleta taharuki. Naamini kupitia viongozi wa dini, viongozi wa makundi mbalimbali, nafikiri kuna wamachinga hapa, kuna viongozi wa kule visiwani kwa ajili ya wavuvi, tutaweza kufanikisha na naamini halitafikia kwa sababu tumejipanga kujikinga. Kwa hiyo tukipambana halitafika Mwanza. Kama alivyoeleza mganga mkuu kwamba inaonekana visiwani ndio njia, ndio chanzo hasa ambayo ndio kuna watu, kuna mwingiliano mkubwa zaidi, lakini pia hapa mjini kuna mwingiliano mkubwa. Tukumbuke Mwanza hii ni hub, ni center ya miji hata nchi za jirani. Kwa hiyo mara nyingi watu wanaingia na kutoka, wanaingia na kutoka. Kama alivyosema, tukiona dalili kama hizo tujaribu kuzingatia yale maelekezo ya wataalamu wetu wa afya.
Ninaongelea kuhusu ugonjwa huu wa Marburg, virusi vya Marburg ambavyo tumepata maelekezo na semina ya serikali. Kwanza nianze kwa kuwashukuru serikali kuona kwamba kuna umuhimu wa kukusanya makundi yote ya jamii, maana nimeona walikuwepo machinga, walikuwepo wavuvi, wafanya biashara, viongozi wa dini, makundi yote tumekuwepo kupokea elimu hii. Unajua sisi ndio tuna watu huko tuliko, makundi yote haya, viongozi hawa wana sehemu kubwa ya jamii, na tukishaelewa sisi, elimu sasa inakuwa rahisi kufika kwa wote na maagizo ya serikali yanakuwa rahisi kabisa. Elimu tuliyopata, mimi natoa ushauri tu kwamba huko tunakokwenda sasa tusisitize au msisitizo uwe kwa watu kuzingatia tahadhari zote, kama tulivyopata ushirikiano wa watu wetu kuhusu kinga na tahadhari ya ugonjwa wa COVID-19.
Ugonjwa huu wa Marburg unafanana kabisa maambukizi yake. Kwa hiyo tahadhari zote tumepewa, lazima tuzingatie, na watu tuwaambie kwa msisitizo mkubwa, mambo ya kusalimiana kwa mikono, mambo ya kukumbatiana hayana maana kabisa katika kipindi hiki kigumu. Alafu usafi binafsi tumesisitizwa, watu wafanye usafi binafsi, wajione kabisa ni wajibu wao kabisa, mtu kutoka chooni akanawa, mtu kusalimiana na huyu akanawa, maeneo tunayokaa tunayotoka kusafisha. Doria za maafisa afya zifanyike kwenye hizi gesti ndogo ndogo, sababu hizi hoteli kubwa ni rahisi kuwaeleza usafi wakaelewa. Wanapata wageni wachache kwanza, alafu wana vifaa vizuri vya kufua, sabuni zenye dawa, kupiga pasi. Hoteli kubwa hatuna tabu nao sana. Tabu iko kwenye hoteli guest ndogo ndogo hizi ambazo watu wanapenda kuzitumia kwa vitendo vya zinaa au ngono za haraka haraka. Unakuta chumba kinatumiwa na pea ya wazinzi 6 kwa siku, alafu mzinzi wa 7 pea ya mwisho saa inakuja kukesha pale, lakini shuka zile zile, mito ile ile, usafi wa ovyo ovyo kabisa. Ikiwezekana hizo doria zifanyike huko kuwakinga watu na hatari hiyo, na kama itaonekana hawatii hizo amri, kuwafungia kwa muda huu ni vizuri sana.
Leo tumetoa elimu kuhusiana na ugonjwa wa Marburg ambao ni ugonjwa umeweza kutolewa taarifa kwamba upo mkoani Kagera. Lakini kwa mkoa wa Mwanza tumeendelea kujitahidi kutoa elimu kwa wananchi ili waweze kujikinga na huu ugonjwa. Kwa ujumla, ugonjwa huu wa Marburg ni ugonjwa unaoenezwa na virusi vya Marburg ambavyo vinapatikana kwa wanyamapori, mfano popo, tumbili, swala wa porini. Kwa wanyama hao wanaweza kuambukiza kwenda kwa binadamu, na ugonjwa huu huambatana na kutoka damu sehemu za wazi za mwili. Kwa ujumla, ugonjwa huu unapompata mtu atapata dalili mfano homa kali, maumivu ya kichwa, maumivu ya misuli, tumbo kuuma, kutoka vipele pamoja na kutoka damu sehemu zilizo wazi. Lakini kwa ujumla ugonjwa huu huambukizwa kwa njia tofauti tofauti, kutoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu. Kutoka kwa wanyama inaambukizwa pale mtu anapokuwa ameshika mnyama au mzoga au kula yule mnyama aliye na virusi vya Marburg, sorry. Na kutoka kwa binadamu kwenda kwa binadamu, ugonjwa wa Marburg huambukizwa pale binadamu anaposhika majimaji ya mwili ya mtu ambaye ameambukizwa na huu ugonjwa au aliye na ugonjwa wa Marburg. Mfano kushika mate, kushika damu, kushika mikojo. Hii itasababisha wewe uweze kuambukizwa kama umemshika mtu aliye na ugonjwa huu. Na kuna njia mbalimbali za kujikinga na huu ugonjwa wa Marburg. Kwamba njia mojawapo, tuendelee kusisitiza jambo la usafi. Tuimarishe usafi wa mazingira, usafi wa kunawa mikono kwa maji tiririka. Hii itasaidia kuondoa pia huu ugonjwa kuusambaza kwa kasi kubwa. Na pia tuendelee kutoshika majimaji yatokayo kwa mwili wa mtu aliyeambukizwa na ugonjwa huu, kwamba unapokuwa unamhudumia huyu mgonjwa utaweza kuambukizwa. Kwa hiyo tujitahidi kutoshika majimaji.